Zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika wimbo wa katikati, Zaburi ya 65, Zaburi ya Daudi. Daudi anasema wastahili sifa e Mungu huko Sioni, kwa sababu Mungu ametenda makuu. Daudi anakaa chini baada ya kuona jinsi mvua inavyonyesha, mimea inavyochipua, jinsi nchi inavyotoa mazao yake, ardhi inavyokuwa na rutuba, jinsi inavyolainishwa, mimea inaweza ikaota vizuri na kutoa matunda. Anaishia kumshangilia Mungu, anatoa shukrani kwa Mungu kwamba yote haya ni wewe unayeratibisha, ndio unayepanga kutoka mashariki hata kusini, kaskazini, kutoka magharibi na mashariki, kote huko mvua inanyesha, mimea inachipua, mazao yanatoka kwa wingi, viumbe vinapata chakula. Anaangalia mpango huu wa Mungu, anaishia tu kumshangilia Mungu na kumshukuru. Ndugu zangu wapendwa, sisi pia tunapaswa tuwe kama Daudi, tutazame jinsi Mungu anavyofanya. Kuna wakati kunakuwa na ukame, kuna wakati mvua inanyesha. Unajiuliza, hivi ni nani anafanya yote haya? Ni Mungu. Ukijaribu kuangalia hata mawingu yako huko juu, hakuna mtu ameyashikilia kwa mkono, hakuna mtu ameweka nguzo ya kushikilia mawingu. Yote haya ni Mungu anaratibisha. Ndugu zangu, katika somo la kwanza tunaona mtu anayemshangilia Mungu hapa ni Elia. Elia tangu jana tulisikia jinsi alivyowaibisha wale manabii wa Baali, na wale manabii wa Baali waliuawa. Na leo tena baada ya nchi kukaa miaka 3.5 bila mvua kunyesha katika ardhi, leo Elia anatabiri kwamba mvua itanyesha, na kweli mvua ilinyesha. Ndugu zangu wapendwa, Elia alimshangilia Mungu moyoni kwa sababu jana na leo ukuu wa Mungu unaonyeshwa kupitia Elia, na yeye anafurahi kwa sababu ni Bwana anajibu maombi yake, anajibu sala zake. Bwana anamsikiliza Elia anapomuomba, yeye anambariki na hakubali kwamba mtumishi wake aibike. Ndugu zangu, na sisi tuwe kama Elia, tumtumainie Mungu. Kuna wakati tunaweza kukaa kwenye uadui mgumu, tunaweza kukaa mahali ambapo kwa kweli tukishindwa tutafedheheka sana, tutapata aibu kubwa sana. Sasa Elia alimlilia Mungu, akamkimbilia Mungu, na sisi tumkimbilie Mungu, tusikubali kujitegemea wenyewe, tusikubali kutegemea miungu ya Baali, tutafedheheka. Waganga wa kienyeji kukimbilia huko, sijui watu wanakuambia twende sisi sehemu fulani tukachukue dawa, sijui tuongeze, sijui vitu gani vitu gani, yote hiyo haitakusaidia chochote, utaishia tu kuaibika. Lakini anayemtegemea Bwana anakuwa kama mlima Sayuni. Sisi tukubali kabisa kumtegemea Mungu na tutaishia tu kunyanyuliwa naye. Unaweza kupata fedheha kidogo, lakini ukweli ni kwamba utashinda tu. Anayemtegemea Mungu huwa anashinda daima. Basi sisi tumtegemee Bwana, tukubali kujifunza kutoka kwake. Yeye atufundishe sheria zake, tuweze kuenenda katika njia zake. Katika somo la Injili, Yesu anaambia wafuasi wake kwamba haki yao lazima izidi ya Mafarisayo, wema wao uwe tofauti na Mafarisayo. Mafarisayo walidhani kwamba dhambi kubwa ni kuua tu mtu, lakini sivyo. Yesu anatuambia kwamba dhambi inaanzia hata vile vitu vidogo vidogo kabisa vya ndani, hata kufikiria, kutamani vitu vinaanza kidogo kidogo, na inapoanza kidogo kidogo inatoka nje inakuwa kubwa kabisa. Kwa hiyo sisi tusiendekeze dhambi, tusifikiri kwamba dhambi kubwa mpaka tuue, tufanye vitu gani? Hapana. Hata ile kuweka chuki moyoni, kumchukia mtu na kumtenga, unaweza usiseme kitu, usiongee kitu, lakini jicho unalompiga nalo mtu, yani ukajua kabisa huyu mtu hana nia nzuri na mimi. Kwa hiyo sisi tuache yale mambo ya chuki. Unaweza tukaongea vizuri sana mbele ya watu, habari yako salama, ukacheka ujichekesha, lakini kumbe moyoni una chuki. Yesu hataki hivyo, anataka haki yetu izidi, yani wema uanzie ndani, tupende kutoka ndani, tuishi kwa upendo kabisa, tuwe tofauti na Mafarisayo. Tusiwe ni wale watu wa nje nje tunaonyesha kwa nje kwamba ni watu wazuri, lakini ndani kumbe tumeficha dhambi zetu za siri. Yesu anataka tuachane na dhambi za siri, anataka tuachane na vile vitu ambavyo vidogo vidogo vile ambavyo tunaviweka ndani, huku tukiendelea kuonyesha nje kwamba sisi ni watu wema. Tupambane na unafiki wa namna hiyo, tuuondoe kabisa mioyoni mwetu. Muombe Mungu atusaidie tupendeze kuanzia nje na ndani, yani tumechishe kuanzia roho na mwili, vyote viendane. Sio kwamba tunaonyesha nje tu wazuri, wema na upole na kunyenyekea na kujishusha hivi, lakini kumbe moyoni kuna limbwa mwitu limekaa huko, yani lilisimba lichui nalo rarua wenzetu. Sisi tusikubali kufanya hivyo. Wema wetu uanzie ndani, utoke nje, tufanane.
Hapo tutakuwa tumezidi haki ya Mafarisayo, Masadukayo na waandishi. Yesu anataka tuwe watakatifu, tuweze kuishi kama yeye. Kwa maombezi ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Bwana atubariki na kutulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.